Wa madhabahu ikakutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Placidia Prudence kutokea Tuangoma. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa, Mungu wa mama, napenda kumshukuru sana kwa jinsi alivyonipigania.
Nini Mungu wa madhabahu ikakutendea?
Mungu wa madhabahu hii amenitendea. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 8, ilikuwa Ijumaa, nakumbuka kama waliokuwepo ilikuwa nini, tulipewa pipi hapa na mama
Wangapi walikuwepo tarehe 18 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa kwenye nini?
kwenye mkesha
Kwenye mkesha. Wangapi walikuwepo?
tu. Kesho yake mimi nililala hapa, tulikuwa tunaendelea na
Pipi zile zilikuwa na maelekezo, unaweza kukumbuka?
hiyo pipi, yani ilikuwa ni ya jambo lilogumu, hiyo pipi ya tatu.
Ngoja niende kwa mama askofu, anakumbuka pipi tatu tulizopewa zilikuwa za
Nakumbuka ya kwanza tuliambiwa tule hapa, ya pili ni ya kula kidogo kidogo, ya tatu kwenye unapoomba unakuwa umeishikilia.
Haleluya. Tulipewa pipi ngapi?
Kweli napenda kumshukuru Mungu, maana nilipokuwa hapa nilikuwa nimeacha mwanangu nyumbani, alikuja kujifungulia kwangu. Wakanipigia simu wakasema uchungu umemshika. Usiku hapa kuna wengine niliowaambia hapa, nikasema jamani mimi naondoka.
Siku hiyo ya Ijumaa au
Kesho asubuhi yake Jumamosi ilikuwa kambi.
ilikuwa kambi?
Kwa hiyo nikaamua mimi
Amemwacha mwanae amekuja kujifungua kwake, lakini amekuja kambi. Umeona tofauti ya imani? Ungekuwa wewe una sababu eh?
basi mimi nikawaaga hapa kuna baadhi niliowaaga, nikamwambia mwanangu ameshikwa na uchungu, ngoja mimi niondoke. Saa 11 nikawahi, nikapanda gari nikaenda nyumbani. Nafika nyumbani mwanangu ananiambia, yani sasa nasikia uchungu umeisha. Akasema umeisha tena? Akasema lakini ulikuwa umenishika yani wangu. Mimi nikachukua ile pipi ya katikati nikampa.
Ipi ile ya kutembea nayo au ya
Nyingine situmelia hapa. Sasa ile ya pili ndo nikampa. Pipi akaitafuna, akaitafuna. Kaka akafanya fanya kazi kidogo kidogo za nyumbani pale. Baadaye akaniambia mama najisikia vibaya. Akasema jikaze kwanza upate nani tupate tuangalie hali, kuna hali iliyojitokezea. Akasema bado. Tukakaa akasema lakini mimi naumwa sana sana. Akasema sasa tufanye, akasema basi ngoja tuende pale Alexia ndo anafanyia kazi.
Ukampeleka hospitali. Naye anafanya kazi hospitali.
Anafanya kazi pale pale hospitali.
Kazi gani?
Ni mhudumu wa hospitali, nesi. Basi tukapanda bajaji tukaenda mpaka pale, tukafika pale madaktari wakaja kumwangalia wakasema huyu dalili zilikuwa zijatokezea lakini ilikuwa tayari muda ushafika. Walivyoweka mkono wakaja na dalili zenyewe. Akasema ilikuwa ni tayari. Haya kaka fanya fanya mazoezi.
Madaktari walivyompima wakasema tayari uwezekano wa kujifungua alikuwa nao.
Ehe, uwezekano wa kujifungua alikuwa nao. Ukafika muda wa kujifungua mtoto huyo muda ishakaribia. Haya, anza kusukuma, anza kusukuma, wanaona dalili, wanaona mtoto kama ishasogea, yani ashaweka kichwa kabisa, washaanza kuona dalili. Kija hiki sukuma sukuma, anasukuma wapi? Akija hiki sukuma, wakaitana daktari wengine, jamani na wewe angalia, angalia. Anasema mbona mtoto ashakuja hivi? Kila mtu anajaribu anajaribu. Basi mimi nasikia huku nimekaa kama hapa sasa, nani iko hapo, mimi nasikiliza. Basi wakajaribu jaribu jaribu jaribu, alafu baadaye ndo wakaja wakaniambia hapo, na mume wake alikuwa ashafika hapo, wakaniambia kuna mtu wa kuweka saini, tunaona imeshindikana kwa sababu masaa yale yanavyo nani, tunaona kabla hajazidi anatakiwa umweke saini aende kufanyiwa operation. Sasa mimi kumbe mimi mkoba niliokuwa nimebeba, kumbe mkoba ndio ule ule ambao kuna pipi zile, kwa sikumbuki kama nimebeba mwenyewe. Basi nikaangalia kwenye mkoba huyu, nikatoa ile pipi. Nilivyotoa ile pipi, sasa nikamuuliza, kuna daktari mmoja anaitwa Sefu, nikasema Sefu, mimi nataka niingie mara moja tu. Akasema unaingia kufanya nini mama? Akasema acha niingie, kuna kitu nataka nimwambie.
Haleluya. Anamuomba daktari aingie mara moja tu, kuna kitu anataka kufanya. Haleluya.
Basi akasema nenda mara moja alafu utoke. Mimi niliingia chapu chapu, nikampa pipi, nikasema jikaze mwanangu, jikaze wewe una nini? Akachukua hiyo pipi akaweka mdomoni, akasema mama, mimi nguvu zimenizidia. Nikasema wewe tafuna hiyo pipi. Akatafuna hiyo pipi, baadaye wakamwandaa wakampeleka kumfanyia operation. Lakini wakaniambiaje, huyu mtoto muda usha nani, mtoto hatuna nani, mtoto atakuwa ameshafariki tayari.
Madaktari wamesema mtoto atakuwa ameshafariki tayari. Dokta wakisema ameshafariki tayari, na maana kwamba ameshafariki au bado anaendelea?
Labda yawezekana ilikuwa ni akili zao, lakini yawezekana alikuwa amefariki.
Ndio, si, daktari ndio anasema sasa kwamba mtoto ameshafariki tayari.
Wakaniambia njoo mrudi huko chini. Tukaenda huko chini, wakasema hali yenyewe sijui. Basi wakaenda wakaingia kule kule, wakaanza kupasua. Wanashindwa, washampasua, lakini mtoto tayari shingo ilikuwa ishaingia kwenye nyonga chini. Wakasema sasa tunafanyaje? Mtoto yuko kwenye chini. Wakasema huyu mtoto tayari ameshakufa, tuchukue huyu. Akasema sasa mwanangu alikuwa ananiambia wakati wanasema hivyo, mimi nakazana kumungunya hiyo pipi na mungunya na
Haleluya! Madaktari wanasema mtoto kashakufa na ameingia kwenye nyonga, wafanyeje? Mwanaye anasema kwamba nikakumbuka kwamba mbona madaktari wanasema mtoto keshakufa na yeye bado anaendelea kumung'unya ile pipi.
waliingia wote kwenye mshono ule ule walikopasulia, kukazana kumtoa mtoto, kichwa kukitoa huku kishasogea chini. Waliingiza mikono hapo hapo tumboni, ndio wanaingizia mikono kuvuta. Walisema tunavuta, lakini tunavuta kitu ambacho usije ukatuelewa vibaya. Walikuwa wanamuongelesha huku mwenyewe. Walivyovuta hivyo, walivuta kwa nguvu pap, walivyotoa hivi, mtoto alipiga kelele akaanza kulia, kitu ambacho
Haleluya! Shangilie Bwana wewe. Shangilie Mungu wa welfare. Ile pipi ilitolewa kwa makusudi maalum. Mtoto anavutwa ameshakufa. Madaktari wanataka kuokoa uhai wa mama, sio kuokoa uhai wa mtoto tena. Lakini walivyovuta mtoto kafanyaje?
mtoto akapiga kelele akaanza kulia.
Haleluya! Wakina mama, nyosha mkono juu. Mtoto akilia unaye una? Haleluya! Mtoto akalia, na yule ni nesi, anajua kabisa, na madaktari wanasema tunavuta hiki kiumbe, yani wanavuta tu kusudi kumuokoa yule mama, lakini mtoto.
Akalia ba. Wakamuuliza Lea, kweli mamaka kuna kitu amekuja kufanyia, amekufanyia huko? Akaja huyo daktari Sefa akaja akanifuata nje akaniambia, mama umemletea uchawi gani? Yule mtoto alikuwa shaka.
Haleluya! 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 Acha mchezo na Mungu wa welfare wewe. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Haleluya! Haleluya! Daktari anakuuliza, we mama umeleta uchawi gani? Wewe ukamwambiaje?
Mimi nikamwambia kwa hiyo unavyoniangalia unanionaje? Akasema mimi nakuona kama wewe mama mchungaji. Nikasema ndio hivyo.
Daktari anasema mimi naona kama wewe mama mchungaji, lakini kama kuna uchawi umeleta. Ehe.
Nikamwambia hapana, hizo ni nguvu za kanisani kwangu nilivyowaambia.
Ukamwambia siri ulicholeta ni kitu gani?
Sikumtamkia kama ni pipi, ile nimemwambia ni upako nilioleta, ni upako wa nguvu za kanisani kwangu.
Haleluya! Mshangilie Bwana.